Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote wanafamilia ya Mungu. Tuanze tafakari yetu kwa kusoma Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 17 aya 11 hadi ya 19. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wapendwa taifa la Mungu, sura hii ya 17 katika Injili ya Mtakatifu Yohana inafahamika kama sala ya kuhani mkuu, na sala hiyo imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Sehemu ya kwanza inaanzia aya ya kwanza hadi aya ya 5. Na sehemu hiyo tunamsikia mtumishi wa Mungu akitoa habari za kazi zake aliyokabidhiwa na mwana pekee, akishirikiana na Baba kwa habari ya mateso na matokeo ya kazi hiyo, na kuhani wetu mkuu akijiweka wakfu. Yesu anajiombea ili Baba amtukuzwe na yeye amtukuze Baba. Ndipo anapoombea waaminio, Baba, uwalinde na kuwatakasa wawe na umoja kamili. Sehemu ya pili ya sala hiyo ya kuhani mkuu, mpendwa mwanafamilia ya Mungu, inaanzia aya 6 hadi ya 19. Fungu hilo lina sala yenye kuwaombea wanafunzi wake. Sehemu hiyo ndiyo tunayotafakari leo hii. Bwana wetu Yesu Kristo anaelezea sasa kazi yake katika wanafunzi wake. Amedhihirisha jina la Baba kwa kuwa wale aliompa. Wao wamelishika neno la Baba. Amewapa maneno Baba aliyowapa, nao wameyapokea, wakawa hakika kwamba yametoka kwa Baba na ametumwa naye. Wao wamejaa na kujua ya kwamba yote Yesu aliyowapewa yametoka kwa Baba. Yeye sasa anawaombea hao, awaombee ulimwengu. Yeye anawalinda na kuwatunza ulimwenguni, na sasa anatoka Baba, anataka Baba awalinde ili wawe na umoja. Yeye amewapa neno la Baba na ulimwengu unawachukia, maana wao si wa ulimwengu. Yesu ambaye ni kuhani mkuu katika sala hii haombi Baba awatoe ulimwenguni, bali awalinde na yule mwovu. Tena anaomba Baba awatoe ulimwenguni na watakase kwa neno lake. Yeye amewatuma ulimwenguni kama yeye alivyotumwa na Baba. Wapendwa taifa la Mungu, tumezoea kusema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Ujumbe unaopatikana katika msemo huo unaweza kuthibitisha katika maisha yetu ya kila siku. Chukua kwa mfano timu ya mpira au chama chochote cha kisiasa. Wataweza kupata ushindi tu kama watakuwa na umoja kati yao. Ndiyo maana hata leo kabla Yesu hajaondoka duniani, alisali na kuombea umoja wa wanafunzi wake ambao wanawatuma kueneza neno la Mungu ulimwenguni kote. Niliyokuletea tafakari ya leo hii ni Padri Anthony Chilumba kutoka jimbo la Lindi.